Hii ni historia fupi ya Agano la Kale kwa vipindi tofauti tofauti. Katika kitabu cha Agano la Kale, miaka 2000 kabla wakati wa Kristo, kipindi hiki kinafahamika kama kipindi cha mababu. Watu wa muhimu katika kipindi hiki ni Abrahamu, Isaka, Yakobo na Yusufu. Tukio kubwa hapa ni Mungu anamchagua Abrahamu, anafanya agano naye na kisha anaanzisha familia na baadaye kuwa kabila, kisha kuwa taifa. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha miaka 1500 kabla ya wakati wa Kristo, kinafahamika kama kipindi cha Kutoka. Mtu muhimu wa wakati huu ni Musa. Tukio kubwa hapa ni Mungu analikomboa taifa la Israeli kutoka Misri, anawapa sheria, yani Torati, na kufanya kuwa taifa lake kubwa. Kipindi kinachofuata ni cha miaka 1200 kabla wakati wa Kristo. Kipindi hiki kinafahamika kama kipindi cha Waamuzi. Watu muhimu hapa ni Yoshua, nabii baada ya Musa, Samsoni, Debora, Gideoni, Samueli ndiye aliyekuwa mwamuzi na nabii wa mwisho. Tukio kuu hapa ni taifa la Israeli linaishi Kanaani, lakini linaingia kwenye mzunguko wa dhambi, mateso, kutubu, kisha Mungu kuwatumia waamuzi kuwakomboa. Kipindi kifuatacho ni kipindi cha miaka 1000 kabla wakati wa Kristo. Kipindi hiki kinafahamika kama kipindi cha ufalme. Watu muhimu hapa ni wafalme kama Mfalme Sauli, Mfalme Daudi na Mfalme Suleiman. Tukio kubwa hapa, taifa la Israeli sasa linapata wafalme. Daudi anafanya Yerusalemu kuwa mji mkuu, kisha baadaye mwanawe Suleiman analijenga hekalu. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha miaka 500 kabla wakati wa Kristo, kinafahamika kama kipindi cha uhamisho, wakitoka utumwa katika taifa la Babeli na Waashuri. Watu muhimu wa wakati huo ni manabii kama vile Yeremia, Ezekieli na Danieli. Tukio kubwa hapa, kwa sababu ya dhambi zao Israeli pamoja na Yuda inaangushwa na mataifa ya kigeni, kisha wanapelekwa utumwani hasa katika taifa la Babeli. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha miaka 400 kabla ya wakati wa Kristo. Kipindi hiki kinafahamika kama kipindi cha kurudi kutoka uhamishoni. Watu muhimu hapa ni watu kama vile Ezra, Nehemia na Esta. Matukio makubwa hapa ni baadhi ya Waisraeli sasa wanarudi Yerusalemu, wanajenga upya hekalu na ukuta na kusubiri kuja kwa Masihi, yani Yesu Kristo. Kwa hivyo, kwa ufupi tu ni kwamba Agano la Kale linaanza na mababu, yani Abrahamu. Linaendelea na kipindi cha Kutoka kutoka Misri ambapo Musa ni mtu muhimu. Kinafuata kipindi cha Waamuzi, kisha kinafuata kipindi cha wafalme, baadaye wanakwenda utumwani Babeli na hatimaye wanarudi Yerusalemu wakimsubiri Masihi, yani Yesu Kristo.